Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Hakuna. Masoli yuko vizuri.
Kwenye ubora wake.
Yuko vizuri Masoli.
Hakuna anayemfikia.
Hakuna.
Lakini shida iko wapi sasa?
Shida nidhamu.
Nidhamu. Unasema nidhamu ya kuamkia au nidhamu ya kuwa kazini?
Nidhamu hata kama kiwanjani sasa akicheza alafu kidogo anampiga mtu ngumi, anampiga nani
Kimbiza mtu na bisibisi.
Kimbiza mtu wa bisibisi ndio nidhamu zake hizo.
Hizo ndio mambo yake.
Haya ndio mambo yake.
Lakini uwanjani
Uwanjani kamshange anapiga mpira vizuri tu.
Na katika safari ya Simba ya robo finali msimu uliopita ile kombe la shirikisho haipei nafasi kubwa sana.
Ndio katupeleka. Alipeleka robo finali vizuri tu.
Nguvu yake ndio pale kwenye klabu ya Yanga hivi sasa pale nafasi yake ipo.
Pale Yanga hamna mtu kumweka benchi.
Morrison. Sio kwenye ubora wake.
Mambo anajua.
Lakini shida nidhamu.
Nidhamu ndio tatizo. Hicho ndio kipengele hicho.
Kipengele. Hapo jamaa kashindikana. Yaani ngoma ile kutibika ile ngumu.
Yaani kwamba kwa sababu hata kabla hajaja Tanzania ina maana hata huko alikotoka ina maana kwamba tulivyosikia sikia ina maana kwamba nidhamu zake ndio hizo hizo. Maana kwa mfano kama South kule si unajua? South kule anamtaka hata kumuona. Sasa kuna mechi moja ya Yanga alienda kucheza kule.
Simba. Na Orlando.
Simba na Orlando. Yeye hakwenda. Yeye hakwenda. Kwa hiyo ina maana kwamba nidhamu ndio Mpaka nchi imemkataa.
mpaka nchi imemkataa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na ndio maana hata kocha Nabi fundi, mimi namuita fundi kwamba Nabi akiamua kumpumzisha mtu anampumzisha.
Nabi fundi.
Nabi fundi.
Unaona mkumvulia kofia.
Nabi fundi namkubali.
Muita profesa kama vile Hajakosea.
hajakosea.
Jamaa anapewa vile mumpe cheo chake. Profesa bwana yule jamaa.
Anajua. Anajua.
Bwana yule ni technician mkubwa sana kwenye soka la nchi.
Yule fundi kwa mfano kama juzi.
Juzi.
Kafanya hesabu zake kipindi cha pili kile. Abona ikamshange dakika mbili si leo watu wakapiga chuma mbili fast tu.
Akaingia mambo ya Gadugu.
Mama Gadugu akaenda kabadilisha matokeo pale. Umeona bwana. Kwa hiyo yule kocha mimi mwenyewe binafsi yani kwamba mimi Simba Sports, lakini yule mambo naomba hata leo kesho aondoke.
Aondoke aende wapi tena?
Aondoke tu aache Yanga Afrika.
Afu ngoma aende upande wa pili.
Hata kama sipende upande wa pili wala siwepo tu hapo Tanzania.
Ila kwa pira la Nabi ile kwa pira la Nabi likienda Simba zitakuwa bahari kwa sababu Yanga je ni pira wao wanacheza ili sio la kitabu unajua.
Lakini
Yanga je kucheza mpira wao hivi wa pasi.
Sasa hivi kwamba Yanga wachezaji wao wamekaa muda mwingi kwa washazoeana, maana combination yao imekuwa yani muunganiko ule umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo ina maana wachezaji wamekaa muda mwingi na washaelewana, na ndio maana unaona kila mechi wanapata matokeo mazuri.
Unaona ubora wao ni mkubwa sana.
Wao ni mkubwa. Yaani unaweza ukatoka nao suluhu labda kipindi cha kwanza kile. Lakini cha pili lazima watakuweka tu lazima tu. Yanga wako vizuri, wana kasi. Sio kama sisi Simba. Simba tunacheza mpira lakini mpira sio slow sana.
Slow.
Slow slow sana.
Timu ya bora anabaki Mgunda tu.
Yaani bora kibaki Mgunda kwa sababu unajua viongozi wa Simba kilichokifanya pale walikosea. Kwa sababu Mgunda tayari alikuwa ashasikizana wachezaji wake pale vizuri tu. Alikuwa akiwatuma kazi anaenda anafanya kazi vizuri. Mechi mbili zile mpaka tu wale wanaingia kwa makundi. Bora alikuwa anafanya kazi nao vizuri, walikuwa washazoeana vizuri tu.
Shida ikaja waliingia tu mazingira kama watu hawaelewi.
Sasa ameenda kumchukua mzungu yule.
Shinda lakini kwa tabu.
Shinda kwa mbinde sana kigoli kimoja.
Shikilia moyo. Maliza Simba ameshatoka Mkapa pale anakufa mtu 4, anakufa mtu 3.
Naomba mpira uishe. Yaani sasa hivi tukishinda goli moja tunaomba mpira uishe.
Maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika baba.
Mtani anashinda 3, 4, Mpaka anakosa penalti yeye anashinda.
3, 4. Kwa hiyo ndio hivyo kiasi kwamba ni yule kocha yule Brazil yule. Lakini sijui subiri tuone, inawezekana labda timu itabadilika baadaye.
Baadaye. Hiyo lazima mabadiliko zipo za kubadilika.
Dalili pale mimi ninavyoona kwanza pale, dalili pale kwanza hamna. Kwanza mimi naomba yani sisi tukiingia robo finali huko sijui kama mziki wa Mamelodi tutauweza. Kwa sababu mtu wa pili akishika nafasi katika kundi letu sisi, atakayeshika nafasi ya pili lazima akutane na mshindi wa kwanza kule. Sasa ndio mnakutana na jamaa na
Al Hilal ya Mdomani.
Al Ahly wao washatuzoea, sisi tunawafunga.
Al Hilal.
Al Hilal. Al Ahly, Al Hilal.
Al Hilal, Al Ahly anaweza kapenya pale, unaona yupo nafasi ya tatu Al Ahly.
Al Hilal si ya Sudan ile? Wale sio Wale wa kawaida sana wale.
Ongoza kundi.
Wale wa kawaida.
Wale mnaweza. Wale ndio kwa nafasi ya pili Mamelodi Sundowns.
Mamelodi watashika nafasi ya kwanza wale. Wale watashika nafasi ya kwanza wale.
Sawa. Kwa hiyo Simba mnaiona kwenye level inafuata robo finali, kwa maana kupenya kupo.
Akupenda kupo.
Lakini ngoma ile finali ndio maendeleo itatokea nini?
Huko tutajua kitakachofanyika tena. Tutafanya maga ndo timu yetu sisi.
Sasa mkutana na Mamelodi Sundowns wale jamaa wale mkutana nao timu yako yenyewe ile.
Hiyo naweza nisingie bandani kwenda kuangalia mpira ile. Maana watu kakimbia na bure ile. Hiyo inawezekana nikasingie bandani kabisa.
Wale jamaa wale warembo wale Mamelodi Sundowns.
Wale walembe.
Nyumbani na ugenini wale.
Walembe. Yali ahali mwenyewe kuchukua chuma tano juzi. Tena vizuri tu.
Rose go endi bandani.
Inawezekana
Ngoma na Mamelodi Sundowns hawa hapa.
naweza nisiende bandani.
Ile kwa sababu hatoki mtu kwa Mkapa, hatoki mtu.
Atoke mtu akina ngana timu yenyewe eji yake. Wale jamaa wana eji kubwa. Hata wale Casablanca tulicheza nao wale eji yao kubwa sana.
Level kubwa.
Wale eji yao level yao kubwa sana.
Level ya Mamelodi ni kubwa ndugu yangu.
Kwa sababu wale jamaa wanakuja hapa wana wachezaji waliocheza kombe la dunia si kama watatu au wanne.
Watano.
Unaona bana. Walikuwa ndani sana utakamata na nini?
Mtu kaenda World Cup.
Sasa mtu kwenda World Cup uje mzuie hapa. Inakuwa ngumu.
Bana jamaa wana quality ya ubingwa Raja Casablanca. Wale jamaa washikiki, wana ushindi wa 100% mpaka hivi sasa.
Yaani wale jamaa wale wanagonga mechi zote. Wanachukua pointi 18 vizuri tu.
Ile level balaa ile.
Hiyo haishikiki ile.
Hivi ile level tunafikaje tufike kule na sisi wenyewe tufike kule inakuwaje?
Uwekezaji tu. Uwekezaji.
Hela yake sio siara.
Uwekezaji ukiwa mzuri, tunaweza tukafanikisha miaka mbele tukafika.
Juzi mwanangu bajeti tu ya timu bilioni 4 usajili ndugu yangu. Wenzako bilioni 4 mchezaji mmoja.
Haya ni kiasi
Unaweza kweli kufika huko ndugu yangu?
kufika tutafika kibaadaye sana.
Kwa tabu sana.
Kwa tabu sana.
Jamaa wanaweka hela.
Wala anaweka hela sio mchezo. Wala anaweka hela. Hela.
Quality zipo kule za kutosha.
Za
Ile magoli yaliyofungwa siku ile 3-0 zile kama yaani upo nyumbani lakini pia upigwe pale. Yaani wa jamaa kama wako nyumbani kwao.
Kwanza mimi ile mechi sikuangalia kabisa. Ile mechi sikuangalia maana nilikuwa najua matokeo kabisa kwamba itakuwa hivi. Sikuangalia. Alafu vinginevyo nilikuwa nisikia homa, kwa hiyo ndio maana nikakosa kwenda kuangalia.
Simba shida nini? Nataka nijue mtazamo wako wewe. Simba shida nini?
Simba ana problem, lakini inavyoonekana kwamba unajua timu zetu za kibongo hizi, timu zetu mbili zinavyoonekana labda kuna mtindiko mkanganyiko labda kwenye masuala ya uongozi nini. Kwa mfano hata sisi tulivyochukua ubingwa mara nne ile, Yanga Afrika nao walikuwa na matatizo hivi hivi kama tulivyoona sisi. Kwa hiyo issue kubwa inakuwa labda katika system tu ya viongozi labda inakuwa labda.
System ya uongozi. Angalia timu haina shida. Moses Phiri yuko pale, Jean Baleke yuko pale, una Sawadogo, una mtu kama Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, una Mkude yuko benchi. Upewe nini? Una Aishi Manula golini, una Onyango, una Inonga, unataka nini tena? Sadio Kanouté yuko pale namba kwenye D mwenyewe anasema holding.
Alafu kingine kwamba wachezaji wao washacheza muda mwingi sana. Washacheza mechi nyingi sana, kwa hiyo wanakuwa wanachoka.
Shachoka.
Wanakuwa wanachoka.
Kama Kapombe na Zimbwe ile.
Wanacheza wao jamaa wanacheza mechi nyingi sana.
Simba miaka minne watu walikuwa hapo.
Kwa hiyo hata kuchoka nao wanachangia. Wanapiga mechi nyingi sana za ushindani.
Lakini ni badala yao hapo nafasi kama kina Gadiel Michael, kina Israel Mwenda. Hapo nafasi lakini ndio wanasema ndio replacement sahihi.